Mimi naitwa Nasoro Amur au maarufu anaitwa Cholo Ganuni, na tulipata safari ya kwenda kwenye mashindano ya vijana ambayo yalifanyika Anjuani, na tuliondoka hapa kwenye kuelekea kule, tulitoka kufikia Moroni, alafu baadaye tukaelekea Anjuani. Kwa kweli tumekutana na mambo mengi sana na tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza kwamba sisi tuko vizuri pia katika utamaduni wetu na tuko mbali sana, na pia tumeweza kuwapa hata wenzetu waliokoko kule kuwasaidia kidogo kuwapa utamaduni wetu. Tulikuwa wageni, lakini tunashukuru kwamba la mwanzo tumepata ushindi wa jumla wa sisi tumechukua nambari 1 kwa ushindi wa jumla, mbali tena ushindi wa baskeli, ushindi wa kukimbia na ushindi wa kuvuta makasia ni ngalawa. Kwa kweli tumepata kujifunza vitu vingi, na pia katika hivyo pia tumepata kujifunza kitu ambacho kikubwa sana ambacho ni kitu ustahimilivu. Kwa kweli tulokwenda pale, ukiacha pengine sisi watu wa taarabu ambao wengine kila mtu ana sifa zake na nyumbani kwake na kila kitu chake na wazuri, pia watu ambao wazuri wa kukimbiza baskeli wa Tanzania, wa timu ya taifa ya Tanzania, pia tulikuwa kitu kimoja, tukaweza kustahamili na tukaweza kukaa katika kitu kimoja. Mimi nimeanzia katika kupiga hata matamasha ya bure, na unapopiga kitu cha bure watu wanakiona bure, lakini sio bure, ile unakuwa umewekeza. Baadaye watu watakuwa wakitaka kutafuta na kuona mtu moja kwa moja na kuona mtu ambaye alikuwa unafanya kitu bure. Usitangulize pesa kwanza. Mimi nilivyosomeshwa, nimesomeshwa jinsi ya kuwa manager katika na mwalimu wangu kutoka Uingereza amesema kwanza ni kazi, baadaye pesa. Sasa hilo ndio sababu ya mwanzo, na pia ni jambo kubwa nililosema mwanzo ndio hili linaendelea tena, ni ustahimilivu. Wasanii wetu wengi sana sisi hatuna ustahimilivu. Tunatakiwa tuwe wakali, lakini pia tunatakiwa tuwe wastahamilivu. Wastahamilivu yani pia utumie sana akili katika ustahimilivu huo na katika ukali huo. Unatakiwa jambo shaliona hili ni kweli gumu, ni kubwa sana umefanyiwa, lakini je, athari yake nikitoa maneno inakuwaje? Masai amesema jama, na kuombeni wasanii wenzangu, leo ni siku ya mwisho, tusije tukaharibu katika siku ya mwisho, maana siku ya mwisho ni ngumu sana na tunakuwa wakali sana, tustahamilini. Na kwa kweli hilo jambo lilichukua na tulipata matatizo tukaweza kustahamili sana. Asante. Kasha tusubiri mwezi wa 10 tarehe 28, na pia litakuwepo kasha jingine mbele dogo hivi, lakini litakuwa kubwa sana, mshtuko mkubwa kama ilivyokuwa Mshindo TV, na huo mshindo mwingine unakuja.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.